Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu. Yes, leo bwana, naenda kuwafundisheni kwa mara nyingine tena jinsi gani ya kuweka earthing katika nyumba yako. Sawa eh? Hapa nipo na vijana wangu na leo ilikuwa ndo siku yao ya kwanza kujifunza namna gani ya kuweka earthing system katika nyumba. Lakini pia wewe haukuwepo hapa, kupitia video hii utaweza kuelewa namna gani utaweza kuweka earthing kwenye nyumba. Sawa? Tulikuwa na pure earth rod. Sawa? Hiyo ndiyo pure earth rod ambayo nilishawaambieni jinsi ya kuipima earth original na fake. Utatumia sumaku, utaigandisha. Ikiganda basi hiyo sio original, lakini pia isipoganda hiyo ni original. Na hapa tutakuwa na hizi chumvi, sawa. Chumvi ya mawe ni nzuri sana, sawa. Lakini pia tutakuwa na vumbi la mkaa, sawa. Ili tuweze kutengeneza earth lazima tuwe na vitu hivyo vifuatavyo na maji ya kutosha, sawa mwanafunzi wangu eh? Okay, niliwaambieni hapo mwanzo mashimo yote ambayo yanakuwa earth unaweza ukalitumia kama neutral, sawa. Katika uzalishaji wa umeme Tanzania na nje ya Tanzania hakuna mtu anayezalisha neutral, sawa. Yaani katika uzalishaji inazalishwa fezi zile tatu tu, neutral unaitengeneza wewe mwenyewe. Kwa hiyo leo mtajifunza vitu viwili, namna gani mtaweza kutengeneza S, lakini pia namna gani utaweza kutumia neutral, sawa. Kingine utakuwa na hii inaitwa tester lamp, sawa. Tester lamp ni mchanganyiko wa older pamoja na balbu, hiyo ndo tunaita tester lamp. Nitakuja kuwafundisheni faida ya tester lamp tofauti na ile tester ya kupima, sawa ndugu zanguni eh? Okay, baada ya kutengeneza tester lamp yako, kitu ambacho unatakiwa ukifanye ni kwamba utaweka mchanganyiko wako vizuri kabisa katika shimo. Nitawaonyesheni hapo mbele. Hapa kwanza tunatengeneza tester lamp kwa ajili ya kutesti balbu yetu itawaka, sawa. Balbu ikiwaka maana yake ni kwamba earth yako iko vizuri, sawa. Hapa utaanza kuchanganya mchanganyiko utakaoanza wewe mwenyewe utakaopenda. Hapa nimeanza na vumbi la mkaa hilo, sawa, alafu ikaja chumvi kama unavyoona, sawa eh?
Mbona umeweka kidogo? Weka, weka, weka.
Baada ya kuweka hivyo utakuwa unaweka nusu kwa nusu, yani ukiweka chumvi kidogo unakuja mkaa kidogo, mkaa kidogo inakuja chumvi kidogo.
Tia, tia babu, unashangaa nini?
Kwa mfano kama hapa unaona chumvi hiyo imeingia, tutachukua tena mkaa, sawa. Tutachukua mkaa tutaweka hapo, inategemea na wingi wako wa chumvi. Sisi hapa tulikuwa tunafanya majaribio tu, sawa, lakini kama una chumvi nyingi itaingia chumvi nyingi, itakuja mkaa mwingi kama hivi ambavyo unaona.
Weka, weka mkaa. Weka mkaa mwingi, weka.
Baada ya kuweka hapo chumvi, tukaingiza pia vumbi hilo la mkaa, sawa.
Haya, weka, weka.
Mwanafunzi wangu, najua wewe uko mbali, lakini kupitia darasa hili hapa upo tu karibu na mimi, lazima uelewe. Kama unahitaji kuja darasani kwangu, karibu sana hapa. Miezi 3 tu unaweza kuwa injinia mkubwa wa umeme, kila kitu utakuwa unaweza, sawa.
Haya, malizia yote.
Mimi nimenichukua lakini nataka kwenye TikTok nionekane.
Na nikwambie tu, haijalishi una jinsia gani, yaani wewe njoo tu hapa. Kama unavyoona hapo kuna warembo hapo kibao, au ni mainjinia wana miezi 2 tu wanafanya kazi vizuri kabisa, sawa.
Haya, sikiliza. Chukua nyundo iko wapi? Chukua nyundo nyuma ile pale.
Baada ya kuweka mchanganyiko wako, utachukua nyundo yako kama hivyo, utaishindilia
Gonga hiyo F.
Nimeambiwa SP huku.
earth izame, sawa.
Ile road.
Lakini kabla ya kushindilia, kuna waya hiyo ambayo inatakiwa ifanyiwe connection. Hiyo waya imeenda moja kwa moja kwenye chanzo cha umeme, yaani maana yake tumeenda kuchomeka kwenye switch socket.
Haya, hapo hapo.
Switch socket hiyo ina power, kwa hiyo tumeichomeka katika power ili tuje tuitesti earth yetu, sawa.
Haya, chukua chuna hiyo waya vizuri. Hii hapa. Chuna hiyo ndefu, ifunge hapa.
Tedimbe kata.
Utanielewa hapa. Unatakiwa ufanye baada ya kufanya mchanganyiko wako huu, unatakiwa ufanye hivi, hii connection ambayo unaifanya hapa ya earth pamoja na kile chuma, sawa. Kuna wengi sana wanajiuliza, kwani chumvi ina kitu gani ndani au mkaa una kitu gani ndani?
Chukua hiyo sawa.
Nitawaandalieni darasa maalum la kuwaelezea nini kinapatikana katika chumvi na mkaa, lakini kwa kifupi, mkaa una madini na chumvi pia una madini ambayo yanatengeneza hiyo earth kwa vizuri au neutral kuwa vizuri. Na kazi ya neutral ni kurudisha umeme uliotumika. Sawa. Kwa hiyo shimo hili hili unaweza ukadecide mwenyewe kwamba utumie iwe neutral au utumie liwe earth.
Ndio haijakaza hii. Ina Tedi huko.
Hapana, tumia pliers hiyo.
Sawa. Hata katika transformer zote unazoziona wewe, transformer zote zinaingia waya tatu tu, waya fezi tatu.
Rudisha rudisha huko alafu.
Basi haina shida. Chukua hiyo waya zungusha tu.
Halafu ukichungulia vizuri kwenye transformer chini utakuta kuna waya imeshuka kutoka kwenye transformer imeshuka chini, waya ziko mbili.
Poa. Tafuta maji, anza kuweka. Toka. Mko watu wengi sana.
Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo wanatengeza transformer zile wanachimba mashimo mawili, la earth na la neutral.
Njoo Teddy hapa. Tunakaa kishamba shamba.
Sawa. Okay, baada ya kumaliza hivyo utachanganya mchanganyiko wako kwa kutumia maji kama hivi unavyoona.
Chuchumaa, unaangalia nini?
Maji lazima yawe mengi sana. Sawa. Na unashauriwa unapofanya system ya AC nyumbani kwako, kama unaweza kila siku, kama unataka kupiga mswaki, kunawa, basi unawe katika eneo ambalo lina earth ili kutengeneza unyevunyevu.
Haya maji bado hayatoshi.
Unyevunyevu unapokuwepo mwingi, basi na earth yako inakuwa madhubuti kabisa. Upo eh? Kwa hiyo baada ya kufanya hivi, tumechanganya hapo maji tayari, sawa, lakini maji yanahitaji kuwa mengi sana ndugu zangu, sawa.
Maji hayatoshi haya. Kimbieni chapu.
Baada hapo testa yetu lamp hii hapa utagusisha. Umeona kuna kipande ambacho tumekiunga kutoka katika earth rod, sawa. Hiyo kipande kimoja hiko ambacho kipo katika earth rod utaifanya hiyo ndo neutral, sawa. Halafu waya iliyotoka hapo kwenda ndani ni live. Kwa maana hiyo ukigusisha hapo taa inatakiwa kuwaka. Umeona hiyo taa imewaka? Maanake hapo hiyo neutral yako iko vizuri, sawa. Lakini pia earth yako pia iko vizuri. Ukitumia balbu ya warm, zile balbu za kuku zile zinazowaka mwanga wa njano, ukitumia ukitesti hapo lazima circuit breaker itrip, sawa. Kwa hiyo ukienda kufanya testing yako ukikuta balbu inawaka moja kwa moja, umetumia balbu kama hiyo ambayo nimetumia mimi hapo, sawa. Kwa hiyo shimo hilo hilo unaweza ukalitumia kuwa earth, shimo hilo hilo unaweza ukalitumia kuwa neutral. Umeona hapa katika switch socket nimechomeka waya mmoja tu bila neutral. Huo waya umekuja kuingia kwenye circuit breaker upande wa live, na hii waya ya earth ambayo unaiona nimeitumia kama neutral, imetoka hapo, hiyo hapo ambayo imeenda kuungwa kule kwenye shimo. Umeshaona eh? Kwa hiyo kwa maana yake tumetafuta power moja, neutral tumeitumia ile ambayo tumeweka. Taa zetu zinawaka. Sawa. Kwa hiyo mwanafunzi wangu jifunze kwamba neutral inapatikana ardhini na S pia inapatikana ardhini. TANESCO wao wanachokizalisha ni fezi zile tatu tu, lakini neutral zote tunatengeneza sisi wenyewe. Nikwambie mwanafunzi wangu, kama unataka kuwa fundi mzuri, basi karibu sana darasani kwangu, utaweza kuwa fundi mzuri kweli kweli. Hapa sisi tunafanya kazi kwa vitendo, tunasoma lakini pia vitendo ni sana. Yaani maana yake ndani ya miezi 3, hata kama kichwa chako ni kigumu, basi utaelewa kila kitu kinachohusiana na umeme. Sawa eh? Nikwambie kwa wewe mzazi ambaye unatamani mtoto wako aweze kujiajiri, basi mimi nipo kwa ajili yake. Mlete darasani kwangu Temeke jijini Dar es Salaam ili aje kuwa fundi mzuri. Sawa eh? Lakini nikwambie hawa mabinti unawaona hapa sasa hivi ni mafundi kweli kweli. Sawa, haijalishi na jinsia gani, njoo ufanye kitu ambacho utatimiza ndoto yako. Thank you so much.